Basi Bwana asifiwe.
Asifiwe Yesu Kristo.
Leo ningependa kusema ni vizuri kumwimbia Bwana wimbo mpya. Kwa nini ni vizuri kumwimbia Bwana wimbo mpya? Kitu cha kwanza ni kwa sababu Mungu habadiliki, lakini matendo yake ni mpya kila siku. Kwa hivyo ni vizuri kuimbia Mungu wimbo mpya kwa sababu Mungu wetu ameinuliwa, pia Mungu wetu habadiliki. Leo ningependa tusome Zaburi ya 149. Zaburi hii wana wa Israeli waliimba wakati walipokuwa Babeli katika nchi ya utumwa, na walipitia hali ngumu, mambo yalikuwa mengi, lakini wakasema ni vizuri kumwimbia wimbo mpya. Hata leo tunaondoka kwa neema ya Mungu kwenda kuimba wimbo mpya. Na leo nataka niwaambie kwa nini ni vizuri kuimba wimbo mpya. Kitu cha kwanza ni kwa sababu Bwana anatupa neema mpya kila siku. Kila siku Mungu anatupa neema mpya. Neema ya kwanza ambayo anatupa mpya ni neema ya kuishi. Kuishi ni kwa neema. Hata zaidi, neema spesheli ni ya wokovu ambaye ni mpya kila siku. Kwa hivyo kila siku tutaimba wimbo mpya kwa sababu ya neema mpya. Kitu cha pili, tutaimba wimbo mpya kwa sababu kila siku Mungu anatupa kibali mpya. Kwa wimbo iliyopita tulipewa kibali na hata tukafika Kass TV, na hata kwa hii wimbo mpya tutapata kibali na tutaenda mbali katika jina la Yesu Kristo. God gives us new grace. He also gives us new favor every day. Usitegemee kibali ya jana. Hata leo Mungu ametupa kibali. Hata tunapoenda kuimba wimbo mpya, tujua kwamba Mungu aliyetuwezesha kuimba wimbo ule jana, hata leo atatupa kibali mpya. Unajua wana wa Israeli walipewa mana. Na hii mana walisema ungeenda ulale naye, kesho yake inabadilika inakuwa madudu. Tukitegemea kibali ya jana, tukitegemea neema ya jana, na tusahau Mungu anatupa neema mpya. Hata ile maana ambayo tunakuwa nayo inabadilika na kuwa mdudu kwa sababu ya saa zingine kukosa kumtegemea Mungu ama kusema jana nilifanya kwa uwezo yangu. Nataka tujue kwamba tunamwimbia wimbo Bwana wimbo mpya kwa sababu anatupa kibali mpya. Jambo la tatu, anatupa wokovu mpya. Nataka niwaambie wokovu inaanzanga wakati mtu anaokolewa, lakini wokovu inaendeleanga kila siku wakati tunapotubu na kubadilishwa kila siku hadi nyingine. Ndio kwa sababu hakuna siku tutakosa nyimbo mpya. Kwa nini? Kwa sababu wokovu wa Mungu ni mpya kila wakati. Jambo la mwisho, ushindi wa Mungu ni mpya kila wakati. Kwa hivyo tutaimba wimbo mpya. Hata leo tunaenda kwa studio wimbo mpya, kwa sababu ushindi wa Mungu ni mpya kila wakati. Juzi tumekuwa tukiongea kwa gari pahali fulani na kusema ya kwamba saa zingine wachungaji sisi tunarudianga mawimbo, hata waimbaji wanarudia wimbo mpya, wanasahau ya kwamba Biblia inasema imbeni wimbo mpya. Kwa nini? Ushindi wa Mungu ni mpya kila siku. Jambo la pili, wimbo mpya tutauimbaje? Tutaimba kwa sauti, tutaimba kwa ala za muziki ambao tumepatiwa. Tutaimba kwa zomari, kwa santuri, kwa zeze na kwa vifaa vyote vya muziki. Tuimbe kwa ustadi na kwa ujuzi. Kwa nini tunaendelea kuimba wimbo mpya? Ni kwa sababu Mungu alitupenda. Kitu cha pili, Mungu alituokoa. Kitu cha tatu, Mungu alituponya, na kitu kingine, Mungu anatuwezesha. Naomba tunapoenda kuimba, neema ya Mungu Iwe juu ya kila mmoja ambaye ataimba, na kibali yake isambae kwa kila mmoja wetu, na kipawa hicho muitumie kuimba, na Mungu wa amani awabariki. Jana tulikuwa tukisikia ile program ya kasi kuimba, na tukaona ya kwamba kumbe Mungu alitufikisha mbali, na tumeona ya kwamba hata leo ametupa neema mpya, na najua atatufikisha mbali zaidi. Mungu wa amani abariki kila mmoja wenu. Mungu afungue sauti yenu mnapoenda kwa studio. Mungu awaongoze na awape neema na unyenyekevu, kutambua ya kwamba hii kazi ni ya nani? Ni ya Mungu. Nebukadneza aliposahau akageuka akakuwa mnyama. Waimbaji, tukikumbuka ya kwamba ni kwa uwezo wa Mungu tutainuliwa kutokea kiwango moja hadi nyingine. Na tusimame tuombe, tufungue sauti yetu na hata mawazo yetu na kila kitu. Tuombe tunapoenda tupate kibali ya Mwenyezi Mungu, na Mungu atuwezeshe tuimbe kwa bidii, wimbo hii isambae dunia nzima. Kwa watu ambao watakuwa chini na changamoto, wimbo iwainue. Wale ambao watakuwa na furaha, kwa sababu tunaimba kwa furaha, Mungu awajaze furaha. Wale watakuwa na ushindi na washerekee, na Mungu wa amani awabariki. Na tuombe. Baba mwema, katika mikono ya milele Bwana Mungu tunajikabidhi. Wakati kikundi cha Pokot Praise and Worship Team watakapoingia kwa studio, kwa neema yako wape kibali, wajaze Roho wako Mtakatifu. Nyimbo zote ambazo wataimba ikuletee sifa na inue watu ambao wamevunjika moyo, watu ambao wanafurahi waongezee furaha itokayo kwako, watu ambao wanasumbuka wapate amani. Na Baba Mwenyezi, kibali hii iwafikie wengi, na nyimbo hizi zienee, na Baba Mwenyezi zifikie watu zikiwapa nguvu na matumaini. Naacha baraka na amani ya Mwenyezi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe juu ya Pokot Praise and Worship Team sasa na hata milele, kwa Kristo Bwana wetu.
Amen.